Katika mapambano hayo dhidi ya ugonjwa wa corona ni kwamba kila mmoja wetu lazima ashiriki kikamilifu. Kwa hiyo sasa hivi imejulikana kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatumia hizi kama fursa za kujilimbikizia kwa kutumia hili janga la corona. Sasa tunasema kwamba tutaendelea kufanya misako. Kabla hatujasaka huko kwenye mitaa, tunaanzia kwenda kwenye kiwanda kujiridhisha kwamba kwenye kiwanda anauza bei hii. Sasa tumejiridhisha kwamba bei ya kwenye viwanda ni nzuri. Changamoto iko kwa hawa wafanyabiashara wanaotoa bidhaa viwandani na kupeleka katika maeneo ya mauzo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni marufuku mtu kuongeza bei ya kupita kiasi. Bei mpaka unaongeza mpaka mara mbili ya bei ambayo umenunulia. Hii si sawa hata kidogo. Kwa hiyo msako huu kama ambavyo tumeanza kwenye sukari, tunaendelea kwenye vifaa hivi vya kusaidia kutakasa mikono, na tutaendelea katika bidhaa zote za wale ambao wanaamua kujilimbikizia katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto hii ya corona, na kuchukua hatua kali kwa hao ambao wanajaribu kulifanya soko liweze kuyumba na wananchi waweze kupata shida katika upatikanaji wa bidhaa hizi ambazo ni muhimu sana katika maisha haya ya kupambana dhidi ya corona. Sasa nitoe onyo kwa hawa wasafirishaji na wauzaji wa ndoo za rejareja, kwa sababu wanajaribu kukwamisha zoezi la kumfikishia mwananchi huduma au vifaa ambavyo vinamsaidia katika kupambana dhidi ya ugonjwa wa corona. Lazima washushe bei zao. Kwa ndoo hii ambayo sasa hivi imekuwa kwa shilingi 5,500 au hii kubwa ambayo imekuwa kwa shilingi 7,500, wao wakiuza angalau kuanzia shilingi 10,000 mpaka 12,000 kwa kulingana na umbali, itakuwa ni bei angalau halali, lakini sio hizo bei wanazopiga mara mbili yake. Na tutawafuatilia mmoja baada ya mmoja. Tunaenda kufanyia hesabu kamili za usafirishaji. Baada ya hapo tutatoa vile vile bei elekezi kama ambavyo tumetoa kwenye sukari na maeneo mengine, kwa sababu vita hii ni ya Watanzania wote, vita hii ni ya wanadamu wote duniani. Lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinapatikana. Haijalishi wewe una uwezo wa kununua au huna uwezo wa kununua, corona inamkamata yeyote yule. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wote wanapata hivi vifaa na kuweza kuvitumia inavyopatikana. Lakini jambo jingine nililofurahi ni kwamba uzalishaji ni mzuri. Kwa hiyo hamna wasiwasi kwamba hizi ndoo zitakosekana kupatikana kwenye maeneo yetu. Ni kwamba uzalishaji ni mkubwa na tumejiridhisha kwamba uzalishaji wa hizi plastiki unaendelea vizuri katika viwanda tulivyovitembelea. Na niwaombe sana nyinyi wenye viwanda, yawezekana mnataja hizi bei zinaonekana humu dukani, lakini akija mtu kununua mnamuuzia bei tofauti. Lazima mlinde bidhaa zenu kuhakikisha kwamba zinauzwa kwa bei ambayo inakubalika, na muambie wale dealers wenu ambao wanachukua ndoo kwa wingi kutoka hapa kwenu, muambie bei ambayo mnaamini kwamba hii ndio bei halali ya kuuzia. Mkae nyinyi wote ambao mnashirikiana ili kuhakikisha kwamba mnawalinda hawa wananchi ambao nao wanahitaji kupata hizi ndoo kwa ajili ya kulinda maisha yao. Lakini nawashukuruni sana na nawapongeza sana.